Nikaingia kwenye biashara ambayo ilikuwa ni hii ambayo ilikuwa mnaiona kama Nandy Festival, nilikuwa natamani kufika huko na vingine vingi kutaka. So nimeipambania ndoto yangu kwa muda wote huo, lakini unajua kuwa na product sio kitu kidogo. Product from beginning, unajua tumezoea sisi tunapewa ubalozi wa vitu tofauti tofauti, tumeshatangaza sana product za watu, lakini kuwa na product yako mwenyewe from the scratch inatengenezwa, una test, inatengenezwa mpaka inakuja, sio kitu kidogo, investment kidogo ni kubwa. Kwa hiyo muda mwafaka I think ulikuwa ni huu 2021. Yeah.
Wakati unaanzisha Nandy Bridal, mambo ya harusi harusi inaendana sana na mambo ya lipstick na nini.
Yeah.
Ilikuwa nakupa ugumu sana kutumia brand za watu wengine wakati tayari una biashara moja.
Na hapana, haijanipa ugumu kwa sababu najua hata ukienda kwa makeup artist brand haiko moja, brand ziko tofauti tofauti, lakini mtu anachagua kitu kilicho bora. Kama mimi before nilikuwa nisha test lipstick za watu tofauti tofauti wa nchi za nje, wa hapa, nimeona ubora. Kwa hiyo labda hata katika kutengeneza kwangu nilishafanya experience ya wenzangu, nikaona niongeze wapi, nipunguze wapi na vitu kama hivyo. Yes.
Okay, kingine ni kwamba Nandy ushaanzisha vitu vingi sana vimefanya vizuri, Nandy Festival bado inafanya vizuri na sasa hivi inaendelea kufanya vizuri. Lakini pia watu wengi wanakuwa wanafikiria labda star akiwa na vitu vingi vingi anavifanya, vingine vinakuwa vinamponyoka kidogo. Wako mastaa ambao walianzisha brand zao na hazipo. Wewe umejipangaje kwa hilo?
Uzuri mimi brand zangu zina relate. Kwa mfano ukiongelea Nandy Bridal ni urembo ambao ndani yake kuna mambo bibi harusi akipaka lazima apake lipstick afanye nini. Kwa hiyo mimi vitu ninavyovifanya ni vya humo humo. Kwa mfano Nandy Festival ni muziki ambao nafanya, yani na experience ya hicho kitu. Yes, kwa hiyo ni vigumu sana, ingekuwa labda nalima alafu umeelewa, si unafuga nini? Yani hivyo ndio vingekuwa ni vitu vingi, lakini kitu ambacho nakifanya ni kitu ambacho kipo kwenye maisha yangu. Kwa mfano lipstick, mimi ni msanii, napendeza, naenda kila mahali. Labda nishapaka sana brand za watu. Kwa sasa hivi napaka brand zangu, you never know, baada ya muda mfupi au baada ya mwaka Shushi itakuwa ina kila kitu ambacho unaona hapa usoni, si shadow, si kope, si nini, kila kitu. Kwa hiyo kuna siku mtanioji nikisimama mbele yenu nitakwambia huu uso wangu umependezeshwa na Shushi tu, itafikia hiyo hatua. Kwa hiyo ni mdogo mdogo.
Kwa nini Masha umemchagua kuwa ndo ambassador wako na sio mtu mwingine?
Why Masha? Kwa sababu unajua perception, nilikuwa naijua perception ambayo itatoka nje ni kwamba masista du nini masanii queen au labda watu wenye hadhi fulani. Si unajua leo Nandy msanii star nini ile. Kwa watu wa hali ya chini wanaweza kuona hichi sio kitu chetu. Umeona? Japokuwa tunao ma influencer ambao wana majina kama Masha, lakini hawajaweza kufika hapa kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Mtawaona kwenye mitandao watakapokuwa wanafanya kazi zao. Lakini Masha kipaumbele kwa sababu mimi nimetokea Uswahilini, nilianza chini mpaka nilipofika hapa. Naelewa uhitaji wa watu wa hali ya chini kwa watu ambao wanawashabikia. Mimi muziki wangu nashabikia sana na watu wa hali ya chini. Umeona? Wamenikuza mpaka hapa nilipokuwa, kifikia kama kivuruge navaa madera si nini, ni watu ambao wamekuwa na mimi. Kwa hiyo ninapofanya kitu cha maendeleo siwezi kuwasahau. Ndio maana hata price nimefanya low price 10,000, very low price. Ukikusanya ni wanaume mnaweza mkamjua. Mkiuliza wake zenu lipstick zinauzwa shilingi ngapi, watawaambia 25, sasa unajua 25 30. Lakini mimi nimekuja na lipstick yenye ubora lakini kwa bei nafuu. Siangalii pesa, naangalia kufikia watu, naangalia legacy. Ndio maana hata ukiangalia labda Nandy Festival nimeipambania, imekuwa sio kwamba kwa sababu unapata pesa nyingi sana, lakini najua kupitia Nandy Festival kuna watu ambao wanalisha watoto, wanasaidia familia, lakini pia ni legacy kwangu mimi. So nimefanya hivyo kwa ajili ya mafans, isiwe tu ni muziki. Hata kesho na kesho kutwa sipo, kuna kitu changu ambacho kitawafanya wanikumbuke daima.
Lakini wasiwasi pengine labda pesa yako inaweza sirudi ambayo umewekeza.
Kwenye swala la cosmetics, kupoteza pesa inategemea na management. Cosmetic is everywhere as long as you have the best, best product. Na sisi product yetu ni the best kabisa. Tunakwambia ukweli, we are looking forward. Kwa mfano kama mpaka hapa tunavyozindua, hatujazindua tu. Kuna watu, kuna distributors tayari wana mzigo. Kwa maana hadi mfano kama Dada Wolper na ile lipstick anayo wiki ya pili. Ana kila siku akipaka ananitumia video. Leo nimepaka ile, nimepaka hii. Kali sana, noma sana. Lazima tufanye Research kabla ya kusimama hivi kwenye media na kuongea, unajua hii ni iko sensitive. Mtu akipaka akaumuka mdomo, anaomba ikafanya chochote, akienda kwenye media ndo imeisha. Kwa hiyo mpaka tunasimama hapa, ujue tuna uhakika na kitu ambacho tunakiongea. Na tunaamini hii ni sold out within one week. Sababu tuna piece chache, lakini we are looking forward kuongeza piece nyingine.
Okay, labda tutaka tujue tu mzigo ambao ulikuwepo ni kiasi gani?
Mzigo siwezi kusema ni kiasi gani, lakini ni mchache sana.
Mchache.
Sijataka kukurupuka labda kuleta makontena au nini. Nimetaka kuleta mzigo mchache ili ni create a big demand ambayo tunaiona hapo pale. Tumetaja namba ya simu. Simu alikuwa nao manager. Watu wameweza kupiga simu siku wanaulizia bidhaa. Ikabidi tuweke airplane mode kwa sababu sasa hivi hatuwezi kufanya kitu chochote, lakini kesho asubuhi najua tutawahudumia wateja.
Na kuna issue za vitu fake, yani vitu copy.
Yeah.
Wewe umejipangaje?
Nimejipanga. Labda sio afyatulie wapi. Kwa yoyote tuna team operation kubwa sana. Mtu yoyote ambaye atafanya ubatilifu dakika 2 atakamatwa, kwa sababu cha kwanza hizi sio lipstick tu, ni lipstick za Nandy. Watu wanafuatilia wanaona. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atatoa kinyume na inajulikana mapema sana, licha ya watu wetu wa operation, na haupiti pale, sio bandari, sio airport, bila saini yangu mimi, labda atumie jina jingine.
Na viwango vipi vikoje? Kwa sababu tunajua hilo ni jambo muhimu sana kwa Watanzania. Tunajua kuna sehemu umepita pita huko, viwango vikoje?
Kiwango cha lipstick ni kikubwa, napoongelea A plus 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 ni kiwango cha hali ya juu. Kwanza ina last muda mrefu, nimekula, nimefanya kila kitu, lakini lipstick yangu bado nayo. Katikati mdomoni, hayachachi maalama, haina harufu mbaya, unaweza kukaa nao na hata kufuta, yani you see hapa niko. Umeona? Unajua watu wengi wanapaka lipstick, unakuta hata umeenda unakutana na mtu mna kiss unamwachia ma lipstick. Umemkumbatia mtu mwenye unaona kafika mbali, watu wetu wale umeacha. Mimi na mfano hii shirt nyeupe, njoo. Hamna kitu, si umeona? Very classic. Kwa hiyo najua kwa wanawake wanaelewa na nyinyi mpeleke wake zenu.
Okay, tunajua investment ambayo umefanya ni kubwa sana na ni vitu ambavyo tulikuwa tunavisubiri kwa muda mrefu sana kwa Watanzania, sasa kwa wasanii wetu kumiliki kitu kama hiki.
Yeah. Yes. Yeah.
Tumeona nchi za Ulaya wasanii kama US wanamiliki sana perfume na vitu kama hizi, product kama hizi.
Yeah. Yeah.
Tuzungumzie kwamba ni mafanikio yako kiasi gani kutimiza hili, lakini pia cost ya kusimamisha hili ni gharimu kiasi gani?
Cost, well, so lakini kutengeneza products from the scratch kuna ni kiwanda hicho kinakutengenezea kuanzia packaging, akili yao kuitumia, color, sio nini, idadi, ni bei, kiukweli ni bei sana. Lakini muulize swali jingine.
Kuhusiana na unajua ukiwa kitu kikubwa kukifanya kwa muda mrefu kinachukua cost, muda wako, kila
Yeah. Umesema kwamba brand za nje ulikuwa ni watu wanatamani kuona Watanzania wakifanya exactly.
Watanzania pia wanakuwa wanatumia.
Yes, tunaona watu wamefanikiwa. Swala tu ni uthubutu. Kwa sababu naamini kuna watu hata wakati nimeanza Nandy Festival walikuwa wanaona huyu anafanya nini? Sijui mauwanja, sijui nini, unaonekana huyu kama nini, lakini mwaka jana hatukufanya kwa sababu ya corona, lakini mwaka huu tumeweza kuonyesha okay, kumbe ni kitu kiko serious na kinawezekana. Ni kuwa tu serious, kuwa na team nzuri, kuelewa unapoelekea. Yeah.
Ni pesa nyingi sana zinahitajika kufanya kitu kama hicho.
Inategemea sasa na kile unachokihitaji. Kwa mimi, kwa sababu ya ubora, nimetumia kidogo pesa.
Kwa nini girlfriend wangu atumie Shushi na sio brand zingine?
Kwa sababu ina ubora. Alafu ni imagine ni brand ya mtoto wa Kitanzania. Unajua watu wengi wamezoea labda oh, Kylie Jenner nini? Tunawashabikia. Mimi Kylie Jenner ni role model wangu kwenye masuala ya cosmetic. Namwangalia Rihanna, Fenty na vitu kama hivyo. Lakini why tusitengeneze vitu vya ubora kama kina Rihanna, kama kina Kylie Jenner, na sisi mabinti wanaotuangalia wawe proud kwamba kuna binti fulani anafanya kitu fulani, we are going for that. Yeah. Kwa hiyo sababu siwezi kusema eti kwa sababu nini, ni kwa sababu hii ni product ya mtoto wa Kitanzania na lazima tusapotiane Tanzania. Hawezi kutokea shabiki wa Rihanna akaja akanunua Shushi by any means, lakini sisi shabiki labda wa Nandy anaweza akanunua Rihanna. So tuwe na ule uzalendo kwamba kilikuwa kinatoka mbali, labda una order kinakuja baada ya wiki mbili, lakini unakipata Tanzania.
Kuna
Nandy, nikurudishe nyuma kidogo wakati unafanya decision ya kumchagua mtu ambaye kuwa ambassador. Tunamwona mtu ambaye umemchagua kama ambassador wako amekuwa akimsupport sana Zuchu. Haujaiona kama itakushake katika biashara?
No, kwa nini mtu asimsupport mtu? Support, ukishasema support, mtu anaye support kitu mheshimu sana. Kwa sababu sisi wote tunahitaji support ya namna tofauti tofauti. Zuchu anataka support ya kwake kwa namna tofauti, mimi nataka support. Kwa hiyo ni lazima tusapotiane. Na yule ni mwanamke na sisi ni mwanamke mwenzetu. Kwa kitu anachokifanya.